Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Team Zari.
Yep.
Team Zari bwana, wanapenda maneno.
No.
Wanapenda sana maneno hasa kwa Hamisa, sijui kwa nini I say that.
Mtoto wa watu jamani katulia yani.
Binti sijui ashawalia nini.
Unaposikia
Ashawalia nini yule?
unapoingia mimi niliamini kwamba Hamisa atakuja pumzike kwenye midomo ya kina Zari Nation kwa sababu Zuchu asivi ndo yupo kwenye nafasi aliyokuwepo Hamisa Mobetto, yani alikuwepo Zari pia, alikuwepo Tanasha. Kwa hiyo huenda atamgeukia Zuchu kwa anamshambulia, lakini sasa bado haona time naye kabisa.
Zuchu hawana time naye.
Bado ni sifikiri Hamisa sasa akosea nini?
Hamisa.
Yaani huwa wanaamini kwamba Hamisa ndo chanzo cha Zari kutoka pale kwake, si ndio hivyo? Kwa kutoka Mondi.
Yeah, of course, of course.
Lakini hamna, sio yeye sio sababu. Kwa sababu Zari alisamee akakubali na akajua kwamba Mondi
Na akakubali. Na akamwambia Diamond, nenda kaita waandishi wa habari.
ukaeleze.
Sema mimi ni mtoto wa Kiislamu na nimeamua kuoa wanawake wawili. Naruhusiwa kuoa hata wanawake wanne. Sasa hivi Hamisa ni mke wangu official wa pili. Zari the Boss Lady anamwambia.
Kwa maana yake afu baadaye Zari walikuja walifanya kitu kama vile interview kwa Millard Ayo na akasema kwamba yes ni nini wamesameheana, vitu kama vile maisha yanaendelea kama kawaida. Lakini cha ajabu sasa, Zari kilichosababisha kaachana ni mimi nahisigi ni Kawema.
Kwa nini?
Si ndio walionekanaga pale kwa Mbosso mpaka ndio maana hata kwenye ile BBC kilio chake ukiangalia anaanza ndo kisi watu hadharani.
Kumbatia watu.
Akaanza kulia pale watu wasema jamani Zari. Kwa hiyo maana yake Wema ndo ukiangalia wanaona wakati yeye mara anapiga kiss na GK Chopper.
Asante. Watoto wangu wanaona. Yaani
Bwana yeye ana deep kiss na GK Chopper.
ila kweli hivi kweli hiyo imekaaje hiyo?
Watoto wangu wanaona.
Kwa sababu watoto wangu ana busu busu wanawake ovyo.
Wakati yeye
Watoto wangu wanaona.
wanasema mama ana mwanaume gani? Sasa wakati yeye Zari anajisahau, wakati yeye yuko na GK Chopper.
Au wako Zari na mwako kachomekea wewe.
Yaani si ndio hapo tu yani alikuwa na
Jamani, hiyo interview mimi naikumbuka, kama neno tunalosema ni ya ukweli.
Ya, ni ukweli kabisa. Ni vitu ambavyo vipo kwa sababu hata watu wengi kwamba Zari aliachwa na Mondi akaenda kulia BBC. Maimasa anakuambia, huyo mtu kama ameachwa, jiulize mtu aliachwa akaenda kulia BBC. BBC kituo cha London Uingereza.
Kwa hiyo
Hatari. Kwa hiyo maana yake Hamisa hana kosa, yani kwa sababu Zari kwa ameshakubali kwamba si hivi na hivi ameshamsamehe.
na alikuwa ameshamsamehe. Na nahisi hawana uadui.
Hawana uadui.
Kwa sababu Hamisa hajawahi kuonekana hata siku moja anamzungumzia na Zari hata siku moja.
Anamzungumzia Zari vibaya, kumzungumzia Hamisa. Ndio maana yani sema tu Mondi kuna yani hawa timu Zari sijui wanahisi gani kama Hamisa yani si ali jamani, alafu ni unakuta ni Watanzania wanampondia Mtanzania mwenzao. Wakati ni kawaida.
Sasa bwana, wameposti ule ujumbe ambao jana Majizo aliweza kuandika na kitu ambacho wamekuja kusema, kwa sababu ujumbe ni mrefu jamani, hatuwezi kuwasomea. Alikuwa tu anamshukuru mwanamke wake kuwa mke bora. Yaani Majizo alikuwa anamshukuru Elizabeth Michael kwamba amekuwa mke bora, amekuwa mama watoto wake bora. Sasa Linesha akaja akasemaje, zingatia. Zingatia hili neno kwenye huo ujumbe wake wote. Zingatia hili neno.
Moja tu.
Asante kwa kuwa mke mwema. Asante kwa kuwa mama watoto wangu.
Hicho tu. Wenyewe ngoja mama watoto wake mke mwema.
Na mke mwema. Hapo akaenda kusemaje? Wengine tuko busy kudanga, Lulu analea.
Kwa maana yake inaonekana yani wanachotafasiri ni kwamba wale watoto wangu, maana yake Majizo ana watoto, ana mtoto wa Hamisa, ana mtoto wa, ana jumla na watoto watatu alisema wa kwake biological, yani wale wa kuwazaa. Anao watoto watatu. Kwa hiyo wale wengine ambao wanao si kama anasema kama zaidi ya 21 ni wale wa ambao anawasaidia tu, ni lakini anaishi nao wanamuita kama baba. Lakini wa kwake kwa zaa ni watoto watatu. Maana yake ni yule wa Hamisa na yule wa Elizabeth Michael na mwingine ambao tumfahamu. Sasa
Wale wengine sijui hapo wawili.
alisema watatu watoto wake. Ilikuwa ni interview na Salama. Alisema ana watoto watatu, lakini ana watoto ambao sasa ambao kuwalealea, kuwasaidia nini, wako wanaweza kufika kama 21.
Sio kwamba kwa sababu kipindi Elizabeth Michael anaolewa pale kulikuwa na watoto wawili.
Jumla watoto wanne. Kulikuwa kwa watoto wengine wawili.
Si ndio hao sasa ndio wanaongelea?
Sasa si ndio hapo, sasa si ndio hata mimi siku nisema mbona anasema watoto wakati
Labda alisahau. Tuseme alisahau.
labda miongoni ni wa kuwasaidia wale, si unajua unakuta hata ni mdogo lakini anamsaidia kwa pale bado mdogo sana. Inawezekana pia hiyo, kwa sababu hata hiyo mimi niliuliza kwamba mbona walikuwa watoto wawili, maana yake wa Hamisa Elizabeth wanakuwa wanne. Sasa aliposema watatu, kwa maana yake kauli hiyo kwamba Ni mama mlezi wa watoto wangu.
Labda alisahau. Labda alisahau.
Wenyewe wakatafasiri kwamba hadi yule wa Hamisa analelewa na nani? Na Elizabeth Michael.
Alafu huyu Hamisa
Yuko bize hivi Dubai, wapi huko China. Kwa hiyo yuko bize anashindwa kulea mtoto wake. Kwa hiyo Elizabeth, yani wenyewe ndio hivyo tafasiri hivyo.
hapana bwana. Wenyewe ndio walivyotafasiri, lakini hapana.
Lakini mtoto anaishi kwa Hamisa, anaishi na mtoto wake, na tunamuonaga wanaenda mpaka Maarusha kule, mara Tarangire kufanya nini, wanaenjoy.
Hamisa Nation kwa mtoto wake.
Sasa jamani, Hamisa alichowapa kwa kweli ni hatari kwa moto.
Kwa sababu kwamba yani Mungu anajibu maadui wake Zari. Kwamba yani Mungu anajibu maadui wa Zari na Lulu hapo kwa papo. Oh, Zari ana Zuchu. Okay, anasema kwamba Zari ana Zuchu fever. Papu reality show. Hiyo issue ya Zuchu ni kiki ya hiyo reality show. Anasema oh, Majizo hamsapoti Lulu na chochote. She is suffering pap. Bonge la caption la Mahaba Ndindindi na anniversary. Anasema we asikwambie mtu, Mungu anatenda na anajibu.
Kwa maana yake yani kwamba Mungu anajibu pale pale kwamba si ni nini, Majizo yuko sawa na Lulu, pap, ujumbe mzito. Mara si ni nini Zari na Zari amezimwa sina Zuchu, pap, yalitisho hii hapa. Jamani, mbona vitu vidogo vidogo hapo sasa mali tisho na jamani, kawaida tu.
Anasema kwamba hivi Zari anaumwa homa yani ya Zuchu.
Ya Zuchu.
Mara pap, hiyo ni show. Oh, Majizo amsapoti Lulu mara pap.
Caption ndefu.
Bonge la caption Mahaba Ndindindi na anniversary.
Baba ndio.
Unasema kwamba alafu mtu analeta hasira zake tu eti Lulu anatreatiwa vibaya. Nyo, jirilieni na vizazi vyenu. Kauli ya Yesu Kristo.
Ilikuwa ni Bwana alisema hivyo, msinililie mimi. Sawa?
Sasa kwamba aibu yao. Kwa sasa kwamba makasiriko tu mpenzi. Mungu azidi kuwadumisha kwa amani na upendo katika ndoa yao. Majay na Liz wazidi kumbuka mahasidi.
Wenye chuki na roho mbaya waumie zaidi miaka yao yote.
Huyu mwingine anasema kwamba yani watu wengine bwana huku wana roho ya kichawi. Aliandika kwa hasira na wivu wa level ya juu. Huyu hapa mwingine anasema kwamba alisema huwa na pesa vimetoka kwa ex dadi wake. Akimaanisha ni Majizo, si ndo ex dadi wake wa kwanza? Yule atakuwa alijinunulia mwenyewe, alitaka tu aongelewe. Jamani, alisema ni ex dadi wake.
Sema ex daddy tena. Kulikuwa na ex daddy kweli pale?
Jamani.
Kulikuwa na daddy kweli pale? Haki nani timzali anaongeza tu maneno.
Utajitungia.
Ex daddy. Jamaa, labda aliedit baadaye, waliwahi kuiona ambayo haijaeditiwa. Huwezi jua, na tusababishie.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.